Yes, ebana, mambo vipi? Hujambo na karibu katika familia ya JAhctiveTV, ikiwa unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka hapa kwetu, na sisi tunaendelea kuzidondosha moja kwa moja kuhakikisha kwamba wewe ukiingia katika channel yetu ya JAhctiveTV hukosi taarifa hizi za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kubwa na la zaidi, tunasogeza kwako taarifa za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri kwa siku husika ili uweze kuhabarika mwanamichezo na mwanafamilia wa JAhctiveTV. Usisahau pia huu ni msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Zipo zawadi kabambe kwa ajili ya wanafamilia wa JAhctiveTV. Kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo kwa sababu utakuwa miongoni mwa wale ambao watazipata zawadi zetu hapo baadaye. Ebana, miongoni mwa taarifa ambayo imetufikia kwa hivi sasa ni taarifa kutoka ndani ya Young Africans ambapo kumeonekana na mgawanyiko baada ya kocha wa viungo wa klabu hiyo, kocha wa muda mrefu wa viungo katika timu ya Young Africans akitangaza kuvunja mkataba wake ndani ya Young Africans kutokana na sintofahamu ambayo inaendelea, na mwenyewe pia akikiri kilichomsukuma ama kumpelekea kufanya hivyo ni mawazo yake kupuuzwa ndani ya benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha Mjerumani Sead Ramovic. Yakaona basi kutumia ustaarabu ni bora kukaa pembeni ili Sead Ramovic aweze kuingiza mifumo yake ambayo anaona pengine itakuwa ni mifumo bora zaidi tofauti na kile ambacho amekuta kikifanywa na kocha Taibi Lagrouni ambaye alihudumu pia kipindi cha kocha Miguel Gamondi, lakini hatimaye ujio wa Sead Ramovic umemfanya kocha huyu kuonekana si kitu ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo kocha huyu amekuwa akipuuza mazoezi ambayo amekuwa akiyatoa kwa wachezaji, jambo ambalo limepelekea basi kocha huyu wa viungo kuomba ama kuweza kuwapa thank you wananchi, na mwenyewe kutangaza kuachia ngazi kutokana na kutokuwa na maelewano na ujio wa kocha huyu mpya ambaye hata hivyo alihitaji kusajiliwa kwa kocha mpya wa viungo. Tafahamu katika juma lililopita au wiki iliyopita tulishuhudia Young Africans wakitambulisha kocha mpya wa viungo Adnan wakiwa kule nchini Algeria wakati wakicheza mchezo wao dhidi ya MC Alger, wakitaja kama anakuja kuongeza nguvu na kushirikiana na Taibi, lakini mwisho wa siku ikabainika kumekuwa na sintofahamu ya kutokuelewana kati ya Taibi na ujio wa kocha mpya Mjerumani Sead Ramovic ambaye alihitaji kuwa na benchi lake jipya la ufundi, hali ambayo ilipelekea kumfanyia figisu kocha Taibi, naye mwenyewe akaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, akaamua rasmi kuweza kuwapa mkono wa kwaheri wananchi. Sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba aliyekuwa kocha wa viungo wa Young Africans ambaye pia alihudumu chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, Taibi Lagrouni ametangaza kuondoka Young Africans akiwashukuru na kuwaaga rasmi ya kwamba hatokuwa ama hatoendelea kuwa sehemu ya bench la ufundi kwa kikosi cha Young Africans kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake kimamlaka ambazo hawezi kuzizingatia kwa hivi sasa. Katika ujumbe wake ambao ameuandika rasmi kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, amesema asanteni wananchi kwa uaminifu wenu. Mapenzi na shauku yenu ni muhimu sana kwa klabu yetu. Kila mechi, kila wimbo na kila uwepo kwenye viwanja huimarisha timu yetu na kuunda hali ya moyo mkuu. Kwani kujitolea kwako ndio ufunguo wa mafanikio yetu ya pamoja. Kwa pamoja tufanye uwanja usikike na tuonyeshe fahari yetu kwa familia hii kubwa. Nami nawatakia kila laheri katika mashindano yenu yote mnayoshiriki, nikiamini kwamba mnaweza kufanya vizuri zaidi kuliko ya jana. Daima mbele, nyuma mwiko. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika kocha wa viungo wa Young Africans Taibi Lagrouni, ambaye ameweka wazi kwamba ameondoka Young Africans na amewaaga rasmi, na hii amebainisha kwamba ni kutokuwa na maelewano kati yake na kocha mkuu wa kikosi hicho Sead Ramovic, jambo ambalo limepelekea yeye kuweza kuondoka Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa, utakumbuka siku 6 zilizopita klabu ya Young Africans ilitangaza kumtambulisha kocha mpya wa viungo Adnan Bejlolovic, raia wa Bosnia, ambaye alitangazwa kule nchini Algeria wakati kikosi cha Young Africans kikiwa kimekita kambi kule kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wao wa hatua ya makundi ligi mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger.
Kwa hiyo Adnan alitangazwa kana kwamba ataungana na Taibi Lagrouni ambaye aligoma kushirikiana na benchi la ufundi la hivi sasa kwa kudai kwamba kile ambacho anakifundisha hakizingatiwi, ama yeye akiwa mazoezini basi wachezaji wakiongozwa na kocha mkuu hawamzingatii, jambo ambalo aliona yeye litakuwa si vyema ama si jema kwake kuendelea kufanya kazi kwenye klabu ambayo wachezaji wametengenezewa kumjengea chuki na mwisho wa siku kutokuperform vyema mazoezi yake. Inatajwa hata kupatikana kwa matokeo mabovu ndani ya kikosi cha Young Africans na wachezaji pia kutokuonekana kujituma ni mgongano uliopo wa sintofahamu ama kutokuwa na maelewano kati ya wachezaji na benchi jipya la ufundi la Young Africans, jambo ambalo latajwa kana kwamba kumeleta mgawanyiko. Baadhi ya wachezaji wanampenda kocha, lakini pia baadhi ya wachezaji hawamuelewi kocha huyo, jambo ambalo limepelekea sintofahamu na vuta ni kuvute, kila mchezaji akihitaji kupata namna yake pengine ya kuweza kumshawishi kocha, lakini huku kila mchezaji pia akionekana haelewi mbinu za mwalimu mpya ambaye amekuja katika kikosi hicho, jambo ambalo linazua sintofahamu, pengine huenda nini kikaenda kutokea baada ya hiki ambacho kimejiri. Tumeanza kushuhudia mpasuko baada ya kocha wa muda mrefu wa viungo wa klabu ya Young Africans Taibi Lagrouni akitangaza kuondoka. Dalili mbaya kabisa kwa Young Africans ambayo inaendelea kujifua kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe ya pale DR Congo kwenye mchezo wa tatu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Bado mambo yanakuwa si mazuri kutokana na wao kuendelea kusuasua katika matokeo ambayo wanayapata, lakini pia mabadilishano ya kocha ambao amekuwa akitokea benchi la ufundi likiachana na Miguel Gamondi na hatimaye sasa amekuja Sead Ramovic, naye pia amekuja na mifumo yake, jambo ambalo linawachanganya na kuwavuruga wachezaji. Lakini sambamba na hilo pia kocha Taibi Lagrouni naye pia akitangaza kuondoka. Ni kocha ambaye alikuwa amezoeleka sana na wananchi na akihudumu pia sambamba na Miguel Gamondi, lakini baadaye amekuja kuonekana ndivyo sivyo, naye pia ametajwa ama ametaja kuachana na Young Africans. Sasa pengine hile likaleta sintofahamu ama likaleta pia mgawanyiko mwingine kwa wachezaji, hususan pia wanapoelekea kwenye mechi ngumu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Hatuwezi kujua nini kitatokea mbeleni. Kikubwa na la zaidi ni wachezaji kushikamana, kwa sababu safari bado ni ndefu, wanayo mengi kuyafanya na wanahitajika kuwa na umoja. Kocha mkuu pia Sead Ramovic ana kazi kubwa sana ya kujenga umoja na ushindani ndani ya timu ili kuhakikisha kwamba timu hiyo haiathiriwi na matokeo ambayo yanaendelea, lakini pia haiathiriwi na mabadiliko ya benchi la ufundi, lakini badala yake wana focus kutafuta kupata consistency ya matokeo mazuri uwanjani, la sivyo mambo yanaweza kuwa tofauti pia na kuwaendea kombo wachezaji kama ambavyo inatajwa, hususan kuelekea dirisha hili dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku 3 zijazo. Je, una kipi cha kuzungumza baada ya kuondoka kwa kocha wa viungo wa Young Africans Taibi Lagrouni ambaye amewapa Young Africans mkono wa kwaheri ama amewapa thank you wananchi na kupisha nafasi ya kocha Adnan ambaye amesajiliwa siku 5 zilizopita? Lakini mwisho wa siku pia kocha huyo ameondoka akisema ya kwamba kocha Sead Ramovic anakuja kuleta matabaka ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na kuwaaminisha wachezaji kutokuamini kile ambacho anawafundisha ndani ya timu. Je, hili utakubaliana nalo ama unatazama vipi? Wakati ni wako na uwanja ni wako kuandika maoni yako, na sisi pia tutaweza kuyafuatilia hapo baadaye. Endelea kuwa nasi katika channel hii, endelea kutufuatilia hususan kipindi hiki cha sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Tunazo zawadi kabambe kwako wewe mwanafamilia ambaye utahakikisha umesubscribe channel hii, basi donge nono linaweza kukuangukia. Endelea kuwa nasi, kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.